Tuko tayari kuanza ibada, si ndio? Ya neno. Nataka mtu mmoja afahamu na atambue kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Mwambie mwenzako, wewe sio wa kawaida. Hata kama unaonekana ni wa kawaida, you are not ordinary. Wewe sio wa kawaida. You are not ordinary. Mike, wewe sio wa kawaida. Amen. Na haufanani na mtu wa kawaida kabisa. Sikiliza, inawezekana ukijiangalia hapo unajiona ni wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Sikiliza, wewe sio wa kawaida. Na mtu anaweza akaniuliza, mtumishi kivipi? Biblia inasema Mungu kila mmoja anampa majaribu ya saizi yake, si ndio? Ukiona unapitia dhoruba kubwa, maana yake ulichokibeba ni kikubwa. Usiogope, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Kwa hata wanaokusema sio wa kawaida. Unakuta ni baba yako ndio anayekusema. Haieleweki. Kumbe wewe ni sio wa kawaida. Unakuta ni mama yako ndio anayekusengenya. Wewe sio wa kawaida. Unakuta ni mchungaji wako ndio anayekusengenya. Wewe sio wa kawaida. Unakuta ni ndugu zako ndio ambao hawakuelewi. Wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo wanaokupeleka katika ukuu wako ni watu ambao na wenyewe sio wa kawaida. Kwa hiyo mwambie mwenzako, mimi nimejielewa leo. Mimi sio wa kawaida. I am not ordinary.
Mimi sio wa kawaida.
Amen. Say, I am not ordinary.
Sema mimi sio wa kawaida.
Ongea kama unaelewa na kutambua. Mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa kawaida. Na nakataa kuwa wa kawaida. Kwa sababu mimi sio wa kawaida. I am extraordinary.
Mimi ni wa ziada.
Yaani mimi ni wa maajabu. Fungua nami Waamuzi 6. Utaanzia moja kwa moja mstari wa 14 mpaka 16.
Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israel na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akawaambia, E Bwana, nitawaokoa Israel kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Kwanza tumefika hapo. Tumefika hapo. Rudia tena.
Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israel na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akawaambia, E Bwana, nitawaokoa Israel kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Sasa kabla sijafika huko, story hii ni ya Gideoni.
Sema Gideoni. Sema Gideoni. Hawa wahusika walikuwa ni Wayahudi. Hawa walifanya matatizo fulani, Mungu akawaweka chini ya Wamidiani. Sawa? Walivyokuwa chini ya Wamidiani wakateseka sana, na mateso walikuwa wanapata ni makubwa sana. Mtu atasema kivipi, si ndio? Hapa walikuwa wanafanya kazi, ikifika kipindi cha mavuno, sema mavuno, Wamidiani wanafika pale. Biblia inasema kwa idadi ambayo ilikuwa haihesabiki. Wanakuja wale pale pamoja na ngamia zao kuvuna ambapo hawajapanda. Kwa Wayahudi wanateseka we, wanahangaika we. Jamaa kipindi cha mavuno wanakuja. Tuko sawa? Hawa Midiani wametokea wapi? Ni wa muda mrefu. Watoto wale ambao walizaliwa na Nuhu kwa namna fulani wakazaa na wao wakaja wakazaa. Kama mnakumbuka kuna wali yule Lutu. Mnafahamu Lutu? Alipopata shida wakatoka kule Sodoma na Gomora na watoto wake wawili. Unajua mama mtu alikuwa chumvi. Si mnakumbuka? Alikuwa chumvi, akaenda na watoto wake, watoto wakalala na baba mtu, wakatoa watoto. Ndo hawa. Kuna Midiani na Waamaleki, sawa? Sasa mmoja wapo hawa ni ndugu sasa. Kazi yao ni kuja kuwatesa akina nani? Uzao wa Ibrahim sasa, ambao ni Wayahudi sasa. Tuko sawa? Wakaanza kuwatesa jamaa, kila wakivuna jamaa wako hapa. Sasa huyu Gideoni alikuwa ni wa kabila la Manase. Sasa mtu anaweza kujiuliza kabila la Manase limetokea wapi? Yusufu, sema Yusufu alipoenda Misri, alipooa akazaa watu wangapi? Wawili, Manase na Ephraim. Manase alikuwa mkubwa, Ephraim alikuwa mdogo. Manase maana yake Mungu umenikumbuka, sawa? Umeondoa kwenye hizi shida zangu za baba yangu huko. Manase ndo alikuwa ndo mdogo. I mean Ephraim ndo alikuwa mdogo, lakini kwenye mibaraka mkono wa kulia inavyoonekana ndio mkono wa kubariki mtoto wa kwanza, wa kushoto ni mtoto wa pili kama wako wawili. Lakini baba mtu alifanya vice versa. Baraka zikaenda kwa nani? Kwa Ephraim. Manase akabaki kama mtoto wa pili japokuwa ni wa kwanza. Tuko sawa? Kwa hiyo sasa kabila la Manase limeenda likawa limepuuzika kwa sababu sasa limeingia kwenye kabila zile 12 za Israel. Lakini mwanzo ilikuwa ni wanaenda watoto wote, alafu Yusufu, alafu Benjamini. Lakini Yusufu akaondolewa na kizazi cha Walawi. Kwa hiyo wakawekwa nani? Efraimu na nani? Kwa hiyo katika zile kabila 12 hawa ni wadogo kwa sababu hawa ni wajukuu, sio watoto. Tuko sawa mpaka hapo? Hawa ni nani? Lakini pia katika hao wajukuu ambao ni wawili ambao wapo kwenye kabila za Israeli, bado Manase ni mdogo japokuwa ni mkubwa, kwa sababu baraka zilienda vice versa. Kwa hiyo katika mtiririko wote wa zile kabila Manase ni wa chini. Tuko sawa? Bado haikutoshea. Biblia hapa inatuambia ukoo wa kwao ulikuwa ndo maskini, na hakurizika, akasema kwa baba mtu ambaye ni Joash, babake Gideon sasa, na yeye alikuwa nani? Ni maskini. Haikutoshea. Kumbuka katika kabila zote wao ni maskini, katika ukoo wao ni maskini, katika familia bado wao ni maskini.
Alafu Gideoni ndio mdogo wa familia maskini. Sio kama unanielewa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo hatoshei hata kwa mtu yoyote. Malaika akamtokea akamwambia, sikiliza, wewe ndio utakuja kuwa nani? Utaokoa watu. Akamwambia, hadi nyinyi bwana mmewaacha huko akina ukoo za kina Rubeni, kina Gadi, Mmekuja kwangu mimi. Acheni mambo yenu bwana. Akamwambia bwana, ndio wewe ndio umechaguliwa na Bwana. Wewe ndio mtu mkuu wa Bwana, mtu mkuu. Haya maswali hata sisi tunajiuliza, Mungu anavyotuambia kupitia mtumishi wake, huu ni mwaka wako wa kukaa kwenye nafasi. Huu ni mwaka wako wa kumiliki. Anambia kumiliki. Hivi mtumishi, unajua mimi kwetu ni wapi? Yaani mimi kwetu sisi ndio maskini wa wale maskini. Yaani wale wakutana kama maskini, sisi tunashika namba moja. Yaani kinyang'anyiro cha umaskini cha mtaa wangu mimi nahusika. Mtumishi, unajua vizuri? Yaani sisi hapa kwetu, hata tukiondoka wote kwenda kusanyiko nyumba nzima hawaibi. Sio kuna mtu anaelewa. Yaani ni maskini mpaka majirani wanajua wapi pa kutokuiba. Yaani anambia pale ukienda kuiba wewe ndio unaibwa. Sio unaelewa? Yaani ni wale maskini ambao ukienda kumuibia wewe ndio unaibwa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Maana hamna. Malaika ndo anamtokea huyu muhusika Gideoni. Na Gideoni ndo alikuwa mtoto wa mwisho kwenye hii familia maskini. Maana hata kama ni swala la kuchukuliwa, Mungu kumtumia, angesema labda ni mtu mwingine ndo angemtumia, sio yeye. Maana hatoshei. Naongea na mtu. Nikwambie kitu. Katika udhaifu wako, katika hali yako ya chini, Mungu ndio anapojitukuza. Katika hali yako hiyo hiyo ambayo unadhani kwamba hutoshei, hufai, ulifeli darasani, kwenu usi ilikuwa vile, hapo ndo Mungu anatamani kuanza na wewe. Sema amen. Okay. Sasa malaika anamwambiaje? Kwenye 11 anamwambia, kwenye 14 anamwambia, malaika akamtokea akamwambia, Bwana yupo pamoja nawe. Yuko pamoja nawe, shujaa. Sasa hata mimi ningejiuliza, shujaa wa umaskini hao? Ushujaa huu nimeutoa wapi? Wa kutokea wapi? Huu shujaa umetokea wapi? Na kama sasa hivi mtu unaambia wewe Mungu amekubariki, anambia mtumishi, unajua mimi vizuri. Ile yangu ya ndani yenyewe tu nafunga na pini. Umeelewa? Najua hujanielewa. Chupi. Kuna muda unanenepa ukienda kwa anko, ukirudi kwako unakondeana. Kwa chupi lazima ufunge na pini, maana ukirudi kwenu tu hamna chakula. Unafunga na pini. Yaani ni maskini. Sasa hii ni siri yako, maana unajifahamu wewe, mimi ni maskini. Kwa mtazamo wako wewe unapojifahamu mimi ni nani? Ni maskini. Sabuni ya kuogea ndio hiyo hiyo, ya kufulia ndio hiyo hiyo, ya kuosha vyombo. Si unaelewa? Unatokea unaonekana kama vyombo. Yaani unafahamu kwamba mimi ni wati? Ni maskini. Hali ulionayo unafahamu kabisa mimi, yani mimi hapa Mungu kama nikumtumia mtu siwezi toshea. Lakini ndio Mungu ambaye siku ya leo anaongea nasi. Sisi ambao tulikuwa tumekataliwa, sisi ambao tulikuwa tunaonekana hatufai, sisi ambao tulikuwa tunaonekana hatuwezi kuwa kitu chochote. Leo Mungu anaongea nasi. Sema anaongea nasi. Gideoni akaambiwa, kwenye hii 5-6 unakuja kuona jamaa anapewa uhalisia kwamba naenda kukutumia wewe. Sema ehe. Njoo mstari wa manake hapa wakaendelea kwa sababu ya kutokuamini hali halisi, akaanza kumwambia Mungu, Mungu kama ni wewe kweli utakuwa pamoja nami, hebu fanya hiki fanya kile, si ndio? Si mnafahamu hiyo story bwana? Akasema bani huku pawe pabichi, hii ngozi iwe kavu, ngozi iwe kavu, ardhi iwe mbichi. Mungu akasema haina shida, nafanya. Sasa, Cha kwanza Mungu alichomwambia kukifanya ni kwenda kuangamiza miungu ya kwao.
Mara ya kwanza. Sema ehe. Kwa sababu ya uoga, maana hajiamini, akaenda kuipasua ile miungu saa ngapi? Usiku. Akaipiga piga ile miungu pale usiku, alafu akajikausha. Maana anajua hawa jamaa watanibonda hawa. Sisi kwetu ni maskini, hata kujitetea hatuwezi. Asubuhi wakajua kama ni Gideoni huyu, huyu Gideoni, huyu Gidi huyu ametuangusha miungu yetu. Ndipo mstari wa 7 unakuja kuambiwa jina likabadilika kwa Gideoni kuwa Jerubbaal. Maana ya Jerubbaal, jina lilibadilishwa na baba yake, kwamba Mungu wa Baali na Mungu wa huyu jamaa wako vitani sasa. Maana wanataka kumpiga. Wakamwambia sikiza, sasa huyo Mungu ambaye hawezi kujitetea, jamani sisi tutamteteaje? Kwa hiyo Gideoni akatangaza vita rasmi kati ya miungu ya Baali na Mungu aliyemwambia. Jina likabadilika, sema jina likabadilika. Kutoka wapi? Soma hapo mstari wa 32.
Waamuzi 6 mstari wa 32. Basi akamuita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake.
Unaona mambo hayo? Kabla Mungu hajaanza kukufanyia maajabu, lazima kajina kako kabadilike. Na mwambie mwenzako hivi, kabla ya Mungu hajaanza kufanya mambo, lazima jina lako libadilike. Huwezi kumiliki na jina linaitwa cha usiku, hamna. Utasumbua tu. Jina cha uchoyo. Ni ngumu kubarikiwa mtumishi. Yaani manake Mungu kabla hajaanza kufanya mambo ya ajabu kwako, jina lazima libadilike. Huu ndio mfumo wa Mungu. Jina linabadilika. Kwa nini jina linabadilika? Kwa sababu kazi ya jina ni kukutengenezea nafasi kabla hujafika hapo. The name precedes your existence. Jina linatangulia kabla ya wewe kuwepo. Kwa hiyo jamaa akatangaziwa tayari. Kumbuka Waamaleki na Wamidiani wanaabudu miungu, sawa? Jamaa tayari ameshapewa jina linalofaa kupambana na wale. Angalia unaitwa nani? Huko unapokaa, unapoishi, unaitwa nani? Ah, baba mnoko, haina shida. Ah, mama cha uchoyo. Wanakufahamu uchoyo. Ah, mama katili, baba katili, hauwezi kutoboa. Lakini Mungu akasema, wewe sikiliza Gideoni, nakufahamu. Nakufahamu Gideoni. Wewe ni mtu mkuu, maana yake ndio jina lake. Lakini nachoenda kukifanya kwako na kutambulisha katika ukuu wangu mwingine, kwa sababu kuna kazi ambayo nimekuwekea. Jina lako lazima libadilike ili uweze kupambana na ambacho kiko mbele yako. Akaitwa nani? Jerubbaal. Maana yake hapa sasa ngoma inaanza. Sema ngoma inaanza. Leo hii wewe unaitwa labda Mwakatobe, si ndio? Lakini Mungu anatuambia wewe ni mmiliki, mmiliki. Ndio jina letu sisi ambao tunalotembea nalo mwaka huu. Wewe ni nani? Ni sawa, una hilo jina lako Joshua, una hilo jina lako sijui Humphrey, una hilo jina lako ni sawa Sara, haina shida. Lakini leo hii unaambiwa kuna kengine, kuna jina lingine ambalo Mungu amekutambulisha nalo. Wewe ni mmiliki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Okay. Njoo 7:5 mpaka 6.
Waamuzi sura ya 7 mstari wa 5 mpaka wa 6. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayaramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo atawekwa kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kulambalamba Wakipeleka mkono kinywani, ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji.
Njoo 12.
Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi.
Nikwambie kitu. Yaani Mungu alivyokuwa fundi, sema fundi. Amemchukua Gideoni, amemtoa kwenye familia ambayo haieleweki. Amempa jina litakalofanana na kubamiza wale wa hawa wahusika. Wamidiani na Amaleki na watu wa mashariki walikuwa wengi. Biblia inakwambia kama mchanga wa ufukweni. Walikuwa wengi, yani idadi yao haihesabiki. Alafu mara ya kwanza Gideoni amechukua watu 32,000. Mungu akasema wengi sana hao, mimi sina mpango nao. Piga mahesabu, unaenda kupambana na watu ambao hawana idadi. Kaidadi kako angalau 32,000. Alafu Mungu akasema sina mpango. Sema sina mpango. Akasema haya, watangazie wale ambao hawafai waende, waoga waoga wale waambie waende. Sema waoga waoga. Akaambia waende. Kuna kipindi kinafika unaambiwa twende tukateke. Naogopa watu ni wachawi. Toka. Tubaki wawili. Kuliko kuwa wengi afu hamwezi. Mwambie mwenzako wewe ni mwoga. Anakwambiaje? Watu 22,000 wanajifahamu wao ni waoga. Wakafanyaje? Wakaaga mashindano. Wakasema Gideoni, tulitaka kukutia moyo lakini tunajijua. Baki mwenyewe kwenye hili. Wakafanyaje? Wakaondoka. Wakabaki wangapi? 10,000. Mungu akasema bado wengi sana. Mwambia Mungu 10,000 kwa watu ambao hawana idadi. Anda wengi sana hao. Mimi sifanyi kama kazi kama nyinyi mnavyofanyaga. Okay. Basi sawa. Wakapelekwa tena katika mtihani mwingine. Sema mtihani mwingine. Wale wa kulamba maji na wale ambao wanashika maji hivi. Wangapi? Wapi ndio walioenda nyumbani? Walio hapo sasa. Waliolamba, walio kunywa maji hivi. Hapa sasa ndo nitajua kwamba Biblia mnaisomaga kwa kuelewa au kwa kutafsiriwa. Waliorudi nyumbani wale waliobeba hivi maji au waliolamba maji? Waliolamba maji ndio waliorudi nyumbani. Waliolamba ndio walioenda vitani. Okay, waliolamba maji, hapa kulamba ni ile kama mbwa. Na wale wengine walikuwa wanakunywa. Wale waliolamba maji kama mbwa wanaenda nyumbani, wangapi wanakubaliana na mimi hilo? Waliona vitani. Okay, wangapi waliondoka na Gideoni? Waliolamba au ambao hawakulamba maji? Waliolamba maji mikono juu. Waliolamba maji wana vitani na Gideoni, mikono juu. Hebu nyosheni mikono niwaone kabisa vizuri. Ili tukisema hapa mambo yameendaje, yameenda hivyo alivyoenda. Hey, Bwana Yesu. Hey, leo haina shida, shusheni. Wale ambao walienda vitani na wale waliokunywa maji hivi. Okay, wale wengine hao hapo wamelamba, wale ambao hawajalamba mikono. Haleluya, watumishi wa Bwana. Mpo tayari kusoma hapo au? Hebu someni hapo. Mseme akasema oh, si pastor ndo alisema. Soma hapo, soma hapo. Hebu soma hapo.
Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayerambaramba maji Kwa ulimi wake, kama vile alambavyo mbwa, huyo utamuweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kulambalamba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300. Bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji.
Swali. Nani alilamba akaenda? Nani alienda na Gideoni? Waliolamba maji au waliokunywa maji? Ehe, twende mstari wa 7.
Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 waliolamba maji nitawaokoa, nami nitawaita Wamidiani katika mikono yako, lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake.
Haya, nani alienda na Gideoni? Waliofanyaje? Waliofanyaje? Napenda msome Biblia ili mfahamu kabisa hapa nilikula tango hapa. Kwa hiyo walioenda na Gideoni ni waliofanyaje? Ukiangalia hapa mwanzo walisema walilamba kama mbwa, manake hawafai. Sio kama kuna mtu ananielewa kwamba hawa ni kama mbwa, hamna kitu. Lakini hawa ndio Mungu aliowataka. Sababu ni moja kama hamuifahamu. Sababu ya Mungu kuwataka wale, kwa sababu ukinywa maji namna hii, sawa, si mnaniona? Ukinywa maji namna hii, huna uwezo, adui akitokea mpaka uje kushika silaha ni issue. Wale walikuwa wanalamba silaha, mkono uko hapa, huku analamba, anaangalia kuna huku, chochote kikitokea yuko tayari. Ujue ni kwa nini? Yaani swala tu kama 300, kwa nini 300? Mungu ndo aliona vyema. Kuna sababu. Kwa hiyo walikuwa wakipiga magoti, mkono uko wapi? Kwenye silaha. Anakunywa maji huku anaangalia huku na huku, chochote kikitokea yuko tayari. Huyo ambaye amefanya hivi tena haangalii hata mtu, anaambia wewe mlafi wa maji. Tuko sawa? Na hao waliokunywa hivyo walikuwa ni wachache, kwa sababu maana yake wa namna hiyo, wanaokunywaga namna hiyo wanaonekana ni wachafu, maana yake hawapembui maji. Angana hao ni kama mbwa hawafai. Mungu akasema hao ambao hawafai ndio naowataka. Maana yake wale ambao walikuwa wanaonekana katika jamii hawafai, akasema hawa hawa 7,000 na mia ngapi? 6,000 na mia ngapi? Ngapi ngapi? 9,700. Wote wakaenda wapi? Wastaarabu. Sema wastaarabu. 9 mia ngapi? Wote nyumbani. Tukabaki na mia ngapi? Nikwambie kitu. Inawezekana wewe hujasoma kama wenzako walivyosoma. Inawezekana labda shuleni haukuwa mzuri sana kama wenzako. Hata kazini labda wewe sio mzuri sana. Lakini leo nataka, nimekuja na ujumbe kwako. Leo Mungu ndo anakuchagua wewe ambaye unaonekana kwenye ofisi haufai, kwenye biashara haufai, nyumbani kwenu haufai, huko kwenu hautoshei. Leo wewe ni kati ya wale 300. Wewe ni kati ya wale 300. Hapo ilikuwa ni ngapi? Tumetoka kusoma mstari wa ngapi? Wa 7. Njoo 14.
Waamuzi 7 mstari wa 14. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli, Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake.
15.
Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu.
16.
Kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu, akatia tarumbeta katika mikono ya watu wote, na mitungi isiyo maji, na mienge ndani ya hiyo mitungi. Akawaambia, nitazameni mkafanye kama nifanyavyo mimi. Angalieni, nitakapofika mwisho wa kambi itakuwa nifanyavyo mimi, nanyi fanyeni kadhalika. Nitakapopiga tarumbeta, mimi na wote walio pamoja nami, basi ninyi nanyi zipigeni tarumbeta pande zote za kambi, mkaseme, kwa Bwana na kwa Gideoni.
Kwa Bwana. Hapa tunakuja kuona mchakato. Tumetokea huku mbali sana. Amemuita mtu ambaye alikuwa hatoshei, hafai nini, baadaye akampa jina, si ndio? Kampa jina, baadaye akafanyaje? Akampa watu. Watu bado akamchagulia watu wa aina gani? Sawa. Akaenda nao, baadaye anampa sasa mfumo. Mambo yanaendaje? Hapa ni hivi. Inawezekana hapo ulipo wewe, hapo hapo ulipo wewe ukijiangalia, mimi nimetoka kwenye familia ya ajabu ajabu, haina shida, haimuhusu Mungu sana. Nataka nakuja kwenye point inayomalizia hapa. Anasema kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya Gideoni. Msimu ni msimu ambao Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu sana. Maana yake neno lake halirudi kwake bure hata siku moja. Hata siku moja haliwezi rudi kwake bure hata siku moja. Ukija kusukuma sasa 8:28, maana sio walimaliza wakaenda wakawafuata. Oh, ni shuka ulikuwa ngapi? 18. Shuka tena 19.
Basi Gideoni na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati. Wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta, wakaivunja vipande vipande ile mitungi iliyokuwa mikononi mwao. Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni. Wakasimama kila mtu mahali pake kuizunguka kambi pande zote, jeshi lote wakakimbia nao, wakapiga kelele, wakawakimbiza. Wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote. Jeshi likakimbia mpaka Bethshita, kuendelea Serera, hata mpaka wa Abel Mehola karibu na Tabathi.
Hapo hapo Hawa jamaa wakapigwa, sawa. Hapa jamaa bado vita haija, wao hawajapigana vita, walienda kumalizia. Njoo 8:28.
Waamuzi 8 mstari wa 28. Hivyo Midiani walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Hivyo
Wamidiani walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Rudia tena.
Hivyo Midiani walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Rudia tena.
Hivyo Midiani walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Rudia tena.
Hivyo Midiani walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Rudia tena.
Hivyo Midiani walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Rudia tena.
Hivyo Midiani walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Nikuulize kitu. Wamidiani walikuwa wangapi? Manake Wamidiani walikuja kusaidiwa na Waamaleki, si ndio? Idadi ambayo haina Hesabu. Yaani idadi yani haieleweki, yani walikuwa wengi mno. Mno. Lakini mwishoni tunakuja kuambiwa jamaa wamekuja kushinda. It says, and the Midians were subdued under Israel.
Inasema kwamba Wamidiani walitiishwa au walisujudu mbele ya wana wa Israeli.
Sasa nataka nikupe siri moja ambayo ipo hapa. Huku mwanzoni Mungu anamwambia Gideoni, mtu mkuu, shujaa. Tuko sawa? Tuko sawa? Maana ndo namalizia, kaa chonjo. Niangalie usoni vizuri. Anamwambia wewe ni mtu mkuu. Lakini tumefika huku mstari wa huku mwishoni mwishoni, mtu shujaa, mtu shujaa maana yake lazima apigane vita hiyo, amekoswa koswa nini. Lakini tunakuja kuona mfumo wa ushindi wa huyu jamaa ni kupiga tarumbeta. Eti afanya pwa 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 pwa. Wale wakule ambao walikuwa wengi ambao hawahesabiki wakaanza kuchinjana. There's a technology in God. There's a technology in God
Kuna teknolojia kwa Mungu
that the human mind cannot comprehend.
ambayo akili ya mwanadamu haiwezi ikamaliza.
And I introduce you to that now.
Na ninaitambulisha kwako sasa.
Stay with me.
Kaa pamoja nami.
Hii teknolojia Mungu alichokifanya kwa huyu jamaa, he told him,
Alimwambia,
you are a mighty man of valor.
wewe ni mtu mkuu.
Alafu hatuoni akipigana akipambania kile cheo. Hatuoni akipambania kile cheo, hatuoni. But God gave him the title.
Yeye Mungu alimpa wadhifa
And God did the dirty work.
na Mungu akafanya kazi nyingine.
Yani Mungu anachofanyaga sisi, yani mfumo wa Mungu sasa, anakupa cheo, alafu yeye ndo anayekipambania kile cheo, sio wewe. Anamwambia wewe Gideoni ni mtu mkuu, wewe ni shujaa. Lakini hatuoni Gideoni akipigana na mapanga. Tunachokiona huyu Gideoni anachokifanya ni kupiga tu tarumbeta na wale watu 300. Mungu hashindi vita kwa sababu ya wingi wa watu. Anashinda kwa sababu wewe umemuelewa yeye ni nani. Hapigani kwa sababu ya wingi wa fedha yako. Anafanya kwa sababu wewe umemuelewa kwamba yeye ni nani. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili 4:18, anasema we do not keep our eyes to things that are seen, but to things that are not seen, because things that are seen are temporary.
Hatuweki macho yetu katika vitu vinavyoonekana, bali katika vitu visivyoonekana.
Wakorinto wa pili 4:18.
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Yes.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Mungu anatuambia siku ya leo, wewe ni mtu mkuu wake. Wewe na mimi ni watu wakuu. Na ukuu anaotupa sisi, kazi yetu sio kupigana, sisi kazi yetu ni kutii alichotuambia. Akisema wewe ni kaa kwenye nafasi yako ili umiliki. Kazi yako ni nyepesi, kaa kwenye nafasi umiliki. Vita utaipigana, utaipiga vipi? Hiyo haikuhusu. Mwambie mwenzako haikuhusu. I'm telling you kabisa. Gideoni unaona pale anapiga shwa shwa, hamna hiyo kazi alikuwa hana huo muda. What God did, he confused the enemies.
Mungu alichofanya, aliwachanganya maadui.
He confused the enemies.
Aliwachanganya maadui.
Wakabonana wenyewe kwa wenyewe. Wale waliokaa vikao vya kukushusha watachanganyana wao kwa wao. Wale waliokukalia vikao kwamba tumshushe huyu, wanashushana wenyewe kwa wenyewe. Wakasema hebu tumfanyie ulozi tumuue. Watakufa wenyewe kama kumbikumbi.
Mungu ameshakwambia wewe ni mmiliki. Yote anakaa kwenye nafasi yako ya umiliki kwa ulozi, kwa uganga, kwa uchawi. Mwambie mwenzako hivi, ni muda wangu wa kupiga kimbingu. Watu hawajanielewa. Sema ni muda wangu wa kupiga kimbingu. Wamenichokoza kibinadamu, ninapiga kimbingu. Wamenigusa kibinadamu, napiga kimbingu. Manake Wamidiani waliwagusa Wayahudi kibinadamu, alafu Gideoni akawapiga kimbingu. Hawaelewi wamepigwaje. Wamejiandaa kupigana sisi, hatupiganagi sisi. Tuna mfumo wetu, tuna mfumo, tuna mfumo, tuna mfumo, tuna mfumo. Sikiliza, nina mfumo. Sikiliza, na mfumo wangu ni upi? Inapigwa sifa. Mimi ni reseke kataya. Ha, rekebetelere. Wanasema wewe kama mjinga mjinga, naambia haina shida. Nikimaliza kumchezea Bwana wa mabwana, nikimaliza kumwimbia Bwana wa mabwana, sikilizia muziki wako unaofuata. Kazi yako siku ya leo ni kutangaza yale ambayo ulishaambiwa. Nikupe siri kwa nini walipiga matarumbeta. Nikwambie. Nikwambie sasa. Tunamaliza. Nikwambie, kwa mifumo ya kifalme, kabla mfalme ajaja lazima wapambe watangulie. Kazi ya mpambe ni kupiga kelele, kupiga tarumbeta kwamba sio mimi, kelele zangu mimi, kuna mmoja anayekuja. Kwa hiyo kazi walioifanya, Mungu akawaambia hivi, sikiliza, sihitaji watu 10,000, sihitaji watu 32,000 wanipige matarumbeta, 300 tu wananitosha. Wakipiga matarumbeta mimi kazi yangu nashuka. Wewe kazi yako sio kupigana, wewe ni tambulisho, ndio kazi yako. Kazi yako sio kupigana. Introduce me to your scene, kai. Wewe nitambulishe kwenye eneo hilo ambalo ni biashara. Piga tarumbeta, mwambie papa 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 pa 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 pa. Hey hey hey. Huhitaji kulia. It is our time to sound the trumpet.
Ni wakati wetu wa kupuliza tarumbeta.
Hakuhitaji watu wengi. Hakuhitaji kwenda kumfundisha kupigana. Akamwambia hiyo sio kazi yako. Mimi naitwa Bwana wa majeshi. Wewe haufahamu. Hii ndio kazi zangu hizi. Bwana wa majeshi. Yeyote anayepambana na wewe kwa namna yote, mwambie ni wakati na kutambulisha Bwana wa majeshi. I introduce you the God of hosts.
Natambulisha kwako Mungu.
Bwana wa majeshi. Kazi yako ni ipi? Fanya namna hii. Fanya pampa. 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 Maana yake unasema mimi sikujiumba, mimi sikujileta duniani mwenyewe, mimi uhai wangu sio wa kwangu, bali kuna yule ambaye yu juu yangu, yule ambaye ndio kila kitu changu. Napiga tarumbeta nikimwambia Bwana njoo, kuna tatizo hapa, kuna mtu hapa. Anasema hivi, ingieni malangoni kwangu. Kwa nini? Anasema ingia kwa kushukuru, nywani kwangu kwa sifa. Manake ka kidogo, ka kwanza kidogo. Ndio namalizia hivi. Yaani anakwambia ili uweze kuingia katika mfumo wangu wa kiungu, mfumo wangu ambao unapiga wewe haupigani, mfumo wangu ambao nakupa cheo alafu wewe hukipambanii, mfumo wangu ni huu. Kabla hujaja huku kwangu ni shukuru kwanza. Tumeanza na re Bwana Yesu, wewe ndio Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Hapa mimi kufika hapa ni wewe ndio umefanya mimi nifike. Afya nilionayo ni wewe. Nimeamshwa na wewe, sio nguvu yangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu nguvu nilionayo ni wewe. Anakuambia hey, hii shukrani nimekuelewa, shukrani. Haya, malango ya ulimwengu wa roho funguka. Anafunguka. Tumeingia malangoni kwake. Ganje. Anasema sasa umekuja kwenye nyua yangu. Nyua yake manake ni mahakama ya maamuzi yanaenda kufanyika. Anakuambia ukifika kwenye mahakama yangu usiongee maneno mengi. Ukifika kwenye mahakama yangu piga sifa na kuelewa manake ni nini. Ukipiga sifa manake unaniambia hivi, yamenifika hapa. Anasema ukifika nyuani kwangu usipige kelele. Bwana Yesu mimi hapa ni sawa. Kuna mfumo mwingine nakupa. Wewe ni sifu, nifanye ya kwangu. Ndio leo. Yaani yale yote ambayo na akifika kwenye eneo la husika, chochote ambacho hakifanani na yeye, alikuumba utawale, akashuka akaona hautawali, anaangalia ni mpuzi gani anayekunyima wewe kutawala, anamtafuta. Ni nani huyo? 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 Ni nani? Ni nani anajeuri ya kufanya mwanangu akae chini? Ni nani leo, leo, leo? Mwambie leo. Sema leo. Leo nahamisha vita yangu. Sipigani mimi tena. Sipigani mimi tena. Vita hii ni ya Bwana. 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 Ha. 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 Hey. Hey. Ah. Ah. Hey. Ah. Uko tayari? Ibada imeisha, simama sahihi. Simama kwa miguu yako. Nilikwambia ukikaa, wewe simama sahihi. Tunahamisha vita sahihi. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Tunahamisha vita sahihi. Uko tayari? Tunahamisha vita. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Ha! Rekepelekatai. Haupige tena wewe sahihi. Tunahamisha. Tunaihamisha. Tunahamisha Bwana wewe. Tunahamisha. Ha. Hey. Ha. Hey. Uko tayari? Watashangaa. Inakuwaje wewe wa mwisho nyumbani kwenu unastawi? Unaambia vita sio ya kwangu, vita ni ya Bwana. Mbona haulogeki? Vita sio ya kwangu, vita ni ya Bwana. Mbona unastawi? Vita sio ya kwangu, vita ni ya Bwana. Mbona haumwi? Vita sio ya kwangu, vita ni ya Bwana. Watakutafuta sahihi kuanzia leo hii. Kwenye ulozi wao, kwenye uganga wao, watakutafuta lakini hautaonekana, kwa sababu wewe sio wa dunia hii, wewe sio wa kawaida. Ha! Hey! Ha! Hey! Ha! Ha! Yes. Hey! Rekebeladai. Ha! Hey! Amisha saa hiyo, amisha, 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 amisha. Rekepelekeperedai. Resepepaparanoshka. Ah! Ah! Yes. Hey! Hey! Ah! Rakama yanananae. Hey! Ah! Hey! Ah!
Meni Shipereso babile kledadida Repele perade Zikele pampredino ontaka Grepa barazole veradi Shipe per radadia ratelede Rekega perega perega paradise. Ah, je papareli. Ah, je paradila. Hey, hey, che baraka le pampeladize. Je perusia pala camperada. Vipele siso la rishola da. Rekepele conti liga. Shihita dise. Rekemina klebranta. Ah, kuria sovedia. Jibelizi. Hikibidia klebrenkla. Hey! Oh! Ah! Ah! Hikatepeledi. Zekakapali hidanai. Telasika parata paradai. Vita yako inahama sahihi. Endelea namna hiyo. Oh, vita inahama, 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 inahama. Sio ya kwako tena. Inahama, inahama. Ya biashara inahama, ya kazi inahama, ya biashara inahama, inahama, inahama. Hikatepa. Shikihile parakabala. Hikakatakape. Irikibioda. Hilihiye. Hekeleke. Hakata. Heke. Heke. Ah! Kagadaka paradise. Zike pranaselabe. Shikataka perasi. Yes. Inahama, inahama, inahama. Tika tika de. Hikediates. Brekonia la kandalata. Yes. Yes. Shika kitambaa chako sahihi. Shika kitambaa. Au kama una koti vyovyote, kitu cha kupunga. Yes. Inafanyika kwa namna ya kinabii sahihi. Haijalishi ulikuwa chini kiasi gani. Tega parusi hii katiba de. Vitu vinahama. Yaani namna hii kwa sifa namna hii. Things are shifting.
Vitu vinahama.
Vinahama. Vinahama. Yeah. Yes. Hey. Ah. Ah. Hey. Yeah. Punga mko, punga, punga, punga. Yes. Hey. Ah. Hey. Kada parabela raskela deledi. Yes. Sema kuanzia leo. Yes. Sema kuanzia saa hii. Kuanzia saa hii. Sipigani vita tena mimi mwenyewe. Naihamisha kwa Bwana wa mabwana. Kwa Bwana wa mabwana. Kwa Bwana wa mabwana. Kwa Bwana wa majeshi. Kila vita uliokuwepo, kila aina ya vita uliokuwepo, nasema kila aina ya vita uliokuwepo, kila aina ya vita uliokuwepo, haijalishi ina jina gani, kuanzia leo hiyo vita imehama. Sio Na Bwana wa mabwana. Kama ilivyokuwa kipindi cha Gideoni, watachanganyana wao kwa wao. Watachanganyana wao kwa wao. Sema kuanzia saa hii, kwenye kambi ya adui ni kuchanganyikiwa tu. Kwenye kambi ya adui ni kuchanganyikiwa tu. Ni kuchanganyikiwa tu. Na kazi yangu mimi ni kuchukua mateka. Ni kuchukua mateka. Huu ndio mwezi wangu wa 8. Kubeba mateka. Kubeba mateka. Kuanzia leo kazi yangu ni kubeba mateka kwa jina la Yesu. Ha! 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 Yes. Yeah. Efatha Mbeya. Ha! Ha! Yeah. Ha! Ha! Hey. Ha! Yes. Hey. Ha. Yes. Wewe ni mtu mkuu wa Bwana. Hautashindwa tena. Chini umehama, umekatishwa juu na wakuu kuanzia leo. Utakaa juu na juu daima. Utakaa juu na juu daima. Utakaa juu na juu daima. Alielewa kazana. Yeah. Oh. Hallelujah. Nakutangazia siku ya leo, wewe sio wa kawaida. Nakutangazia leo, wewe sio wa kawaida. Na mwezi huu utaenda kufanya mambo ya ajabu sana. Nasema mwezi huu utaenda kufanya mambo ya ajabu sana. Kwa muda mfupi utafanya mambo ya kutisha. Kwa muda mfupi utafanya mambo ya ajabu, kwa sababu sio wewe bali ni Bwana wa mabwana Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako na mimi. Atakutangulia. Ha. Ha. Mwambie mwenzako, mimi sio wa kawaida. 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 Sema yes. Sema yes. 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 Na kwa Gideoni hapa alisema fuateni ninachokifanya mimi na nyinyi mfanye. Nawaambia hivi kama kiongozi wenu na mchungaji wenu hapa. Ni hivi, natembea katika ushindi na nyinyi nyote mtatembea katika ushindi. Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Kama Gideoni alivyosema, fanyeni ninavyofanya mimi. Mnaniona, si ndio? Sema mimi Joshua. Mimi Joshua. Kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, mimi ni mtu mkuu wa Bwana. Mimi ni mtu mkuu wa Bwana. Mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Mimi ni mbele kwa mbele. Utukufu hadi utukufu. Amen.
Na katika kweli. Mashariki hautazuia. Amen. Magharibi hautazuia. Amen. Kusini hautazuia. Amen. Kaskazini hautazuia. Amen. Kuzimu na majenti wako, tii amri hii. Dunia, tii amri hii. Mbingu, weka rekodi ya haya yaliyofanyika na kwa usaidizi wako imekuwa. Sema yes. Ah! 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 Hey. Ah! Hallelujah. Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Tunakushukuru, tunakurudishia sifa na utukufu mbele zako. Na kila mwenye pumzi aseme amen.